Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Ikiwa ligi kuu nchini Tanzania inaelekea ukingoni na usajili unafunguliwa, basi tayari kuna baadhi ya timu ambazo zinashiriki ligi kuu nchini Tanzania tayari zimeshaweza kupata sahihi za wachezaji kimya kimya. Kinachosubiriwa tu ni usajili kufunguliwa, alafu baada ya hapo ndipo wachezaji waanze kutambulishwa. Moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania, hapa tukienda kuiongelea Simba Sports Club ama Wekundu wa Msimbazi, ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sana. Tunaona imeweza kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania almaarufu kama VPL ama Vodacom Premier League, ikiwa ni mapema tu kabla hata mechi hazijamalizika, basi waliweza kutangaza wa mabingwa, na tunaona timu hii imeweza kufika hatua nusu finali ya kombe la shirikisho katika nchi ya Tanzania, yani Azam Federation Cup. Hii ni hatua ya fainali imeweza kuingia na itakutana na Namungo. Lakini issue tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na usajili katika timu ya soka ya Simba ambayo inafanya vizuri. Siku ya leo tutaenda kukuletea listi ya wachezaji watano. Inasadikika wachezaji hao tayari wameshaweza kumwaga wino katika klabu ya soka ya Simba, na kinachosubiriwa tu ni usajili ufunguliwe na ndipo wachezaji hao wataweza kuvaa uzi rasmi wa timu ya soka ya Simba. Moja kwa moja basi tunaona timu ya soka ya Simba kwa sasa ipo chini ya mwekezaji anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji ama Mo. Kwa hiyo Mo ni moja kati ya mwekezaji ambaye anasimamia masuala ya usajili pale katika klabu ya soka ya Simba na financial zote zinazohusu Simba basi ndiye yeye anazohusika nazo. Lakini issue ambayo tumekusogezea ni kuhusiana na yale majina matano ambayo yamependekezwa na kocha Steven Vandenbroeck ambaye ni mmoja kati ya makocha ambao kwa sasa inasemekana kwamba kocha huyo kuna uwezekano naye pia akaondoka katika ligi kuu ya Tanzania, yani akaiacha Simba na akaletwa kocha mwingine. E bwana, kaa nasi hapa hapa. Kwanza subscribe kama huja subscribe na utano notification. Fahamu kwamba jina la kwanza ambalo la mchezaji atakayevaa uzi mwekundu katika msimu wa mwaka 2020 2021, yani msimu mpya, ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ni mmoja kati ya wachezaji wanaotokea pale Kongo akiwa anachezea klabu ya AS Vita na ni mchezaji makini sana, anacheza nafasi ya kiungo, yani kiungo mkabaji. Tunaona timu ya soka ya Simba kwa sasa viungo wake wanaongozwa na Fraga pamoja na Jonas Gerard Mkude, ambapo Mkude anacheza kama namba 6 na wakisaidiana na Fraga, lakini mashabiki bado hawajaridhishwa na safu ya kiungo ya Simba. Wanataka aje Mukoko Tonombe na safu hiyo iweze kuwa salama, kwa sababu Mukoko Tonombe ni kiungo kabisa, ni yule namba 6, yani ni defensive midfielder ambaye anakaba. Kama unamkumbuka James Kotei ambaye pia alishawahi kucheza katika klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba ilifanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, basi Mukoko Tonombe ndiyo type ile, lakini yeye ameongeza vitu vya kupiga pasi kwa umakini na ni kiungo ambaye anategemewa sana katika nchi ya Kongo, pia katika klabu ya AS Vita. Na kuna taarifa za chini chini zinasema tayari mchezaji huyu ameshaweza kusaini kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda wa miaka 2, akiwa ni mmoja kati ya wachezaji makini sana ambao wanatakwa na Simba ama wanahitajika sana na klabu ya soka Simba kwa sababu ya kwenda kuimarisha kikosi hiko ambacho kitashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana na issue ya Mukoko Tonombe, mchezaji mwingine ambayo anasadikika kwamba tayari ameshaweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba, hapa tunaenda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi. Emmanuel Arnold Okwi ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya Ittihad ya kule nchini Misri, lakini mchezaji huyu tunamuona ni mchezaji ambaye akichezea Simba anang'aa, lakini akichezea timu tofauti na Simba hang'ai. Hii tunakupa mfano, kuna kipindi alikuwa anacheza Simba akaondoka akaenda Uarabuni, lakini still akarudi Yanga na akaja akarudi Simba, ndio Okwi akaanza kusikika tena. Okwi akazaliwa upya na kuweza kupata nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya AFCON kwa mwaka 2019, na baada ya hapo mchezaji huyu akaweza kuchukuliwa huko huko Misri kwa sababu mashindano yalifanyikia Misri, basi Ittihad ya kule Misri ikaweza kumchukua mchezaji huyu. Lakini maisha ya Ittihad hayajawa mazuri kwa mchezaji Emmanuel kwa sababu ameweza kucheza mechi chache, mechi 14 na kushinda magoli mawili na kutoa assist moja. Kwa hiyo mchezaji huyu ameona ni bora arudi katika klabu yake ya soka ya Simba. Hii tunathibitisha, tuliona kupitia ukurasa wa Instagram wa Ukurasa wa Instagram wa mwekezaji wa timu ya soka Simba, hapa tukienda kumwongelea Mohamed Dewji, aliweza kuposti video ikimwonyesha Emmanuel Okwi pamoja naye, na tukaona ni moja kati ya matukio ambayo yanarelate kwa sababu Simba kwa sasa inahakikisha kwamba inafanya usajili kuhakikisha kupata wachezaji wazuri, kwa sababu tunaona Emmanuel Okwi ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisaidia timu ya soka Simba kipindi kile iliposhiriki mashindano kwa mwaka 2018 2019 ya klabu bingwa barani Afrika, basi iliweza kufika hadi hatua ya robo finali. Kwa hiyo Emmanuel Okwi naye alikuwa katika kikosi hicho. Kwa hiyo unaambiwa mchezaji Emmanuel Arnold Okwi, basi hata mwenyewe tumeona Simba ilivyokuwa ikicheza na watani wa jadi, yani Kariakoo Derby ilivyocheza na Yanga, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ikionyesha kwamba akiitakia heri timu yake ya Simba na kusema kwamba anaitakia ushindi, na tunaona kweli Simba iliweza kushinda goli 4-1, na tunaona ukaribu basi unaletisha matukio kwamba mchezaji huyu tayari ameshaweza kumwaga wino katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana mchezaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi, mchezaji mwingine ambaye anatakwa sana na klabu ya soka ya Simba, hapa tunaenda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Justin Shonga. Justin Shonga ni mchezaji anayecheza klabu ya Orlando Pirates ya South Africa, ambapo mchezaji huyu ni raia wa Zambia. Tunaamini kwamba wa Zambia wanafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Mfano mzuri tunaona wachezaji kama wakina Clatous Chota Chama ni mmoja kati ya raia wa Zambia ambaye anafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo unavyoambiwa mchezaji anayefahamika kwa Shonga ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakiindwa vikali sana na klabu ya soka ya Simba ili kuhakikisha kwamba anakuja kuisaidia timu hiyo kufanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Na unavyoambiwa tayari Shonga kuna tetesi kwamba klabu ya soka ya Orlando Pirates imekubali kumwachia kwa shilingi milioni 800 za Kitanzania, na tayari tuliona mawakala waliweza kuzungumza kusema kwamba mshahara wa Shonga utakuwa ni milioni 34 za Kitanzania kwa mwezi, ambapo akimwaga wino. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni ligi kuu nchini Tanzania kuisha, kwa sababu ligi ikiisha ndipo usajili utakapofunguliwa, ndipo mchezaji Shonga aweze kutua katika klabu ya soka Simba ili akaende kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ambayo kwa sasa inaongozwa na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, na tunaona safu hiyo kwa sasa imefufuka na upya, lakini umri umeenda kwa mastrika hao. Kwa hiyo Simba wataka ipate vijana wadogo kwa sababu Shonga ana umri wa miaka 23. Ukiachana issue ya Shonga, basi mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba mpaka kuzua sitofahamu, hapa tunaenda kuongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye anacheza katika timu ya soka ya Yanga, na tunamwona mchezaji huyu ameweza kuvunja mkataba na timu ya soka ya Yanga na kuthibitisha kwamba Yanga siyo timu yake, na amesema kwamba tayari mkataba na timu hiyo umeisha tarehe 14 na sasa atafanya maamuzi yake mwenyewe anayojua, na amesema kwa sasa ataka aanze maisha mapya na klabu nyingine. Moja kati ya klabu ambayo imehusishwa sana kumsajili mchezaji huyu ni klabu ya soka Simba ambayo inafanya vizuri sana, na wanaamini kwamba mchezaji anayofahamika kwa jina la Justin Shonga basi atakuja kuwa ni muhimili mkubwa sana katika klabu ya soka Simba na kuisaidia klabu hiyo kufika mbali. Tunaona sasa hivi utatu mtakatifu wa Simba unaongozwa na Chama, Kahata pamoja na Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo wanataka waongezee watu wengine kama wakina Morrison ambao wataweza kuisaidia timu hiyo kupata matokeo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Simba watashiriki mashindano matatu, yani watashiriki FA, watashiriki ligi kuu pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanataka wawe na upana mkubwa wa kikosi chao. Ukiachana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye amezua sitofahamu na kuvunja mikataba na klabu ya soka ya Yanga, basi mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali kutua katika klabu ya soka ya Simba, hapa tunaenda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunaona kwa sasa timu ya soka ya Simba pale nyuma katika safu ya ulinzi inaongozwa na Kennedy Juma, Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni, lakini Simba kwa sasa wanaelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na vijana ambao watakuwa na uzoefu mkubwa. Kwa mfano tunaweza kusema Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni tayari umri wao umeenda. Kwa hiyo Simba wanachotaka kufanya ni kumchukua mchezaji anayofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto mwenye umri mdogo, mwenye umri wa miaka 23 ambaye ameweza kuaminika hata katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na ameweza kuchezea mechi zile za AFCON na tumeona aliweza kuonyesha kiwango kizuri. Mchezaji huyu ni mmoja kati ya Wachezaji sana wanaofanya vizuri katika ligi ya Tanzania akiwa anaichezea Coastal Union, na tunamwona ni beki ambaye anawindwa na kila timu hapa Tanzania ambazo zinafanya vizuri. Kwa unavyoambiwa Bakari Nondo Mwamnyeto ni mmoja kati ya watu ambao wataenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Simba, hapa tunaenda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya. Walter Bwalya ni jina ambalo ukilitaja masikioni mwa wana Simba wengi watalikumbuka kwa sababu Simba walianza kumfuatilia tokea msimu mwaka 2018 2019, lakini issue ikagoma. Lakini kwa sasa Simba wamekuja upya wakitaka kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya ambaye ni raia wa Zambia, aende akaisaidie timu ya soka ya Simba kufanya vizuri kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji wanaoshambulia na anafanya vizuri sana. Tunaona huyu mchezaji ameshakwenda hadi Uarabuni, lakini kwa sasa yupo Afrika hapa anacheza ligi. Kwa hiyo Simba wanataka wamvute ajiongeze nguvu katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kama kawaida, tudondoshe maoni yako hapo. Kwa upande wako, je, ni mchezaji yupi anayestahili kutua Simba? Je, ni Justin Shonga? Je, ni Walter Bwalya? Je, ni Bernard Morrison? Je, ni Bakari Nondo Mwamnyeto? Ama ni Mukoko Tonombe? Ama ni Emmanuel Arnold Okwi? Tuambie hapo katika session ya maoni, wewe unapendekeza ni mchezaji gani awe wa kwanza kutambulishwa Simba? Na tunaona kuna tetesi kwamba kocha anayefahamika kwa jina Steven Vandenbroeck anaweza akaondoka na nafasi yake kuchukuliwa na Florent Ibenge kutokea kule Kongo akiwa anaifundisha klabu ya soka ya AS Vita. Hizo ni story tu ambazo zinazuka, tudondoshee hapo maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi tu ni subscribe na utani notification. Bye bye.